Niheshimu na ujue mimi ni nani.
Wewe kwa nini unapenda simu za wakubwa wewe? Hebu lete. Wewe unachukua hii simu afu unabonyeza vitu vya ajabu ajabu. Shika simu yako kacheze game la nyoka. Unanivimbia mimi? Unanivimbia mimi? Kwa hiyo unataka kunipiga? Nipige. Hii zawadi.
Hii nini?
Simu za kisasa hizi mjomba.
Simu za kisasa.
Wewe mjomba si una zile nani za batani batani sijui nini za tochi.
Lakini mbona kama wanivunjia heshima?
Heshima gani mjomba kukununulia simu?
Watoto wetu wa pwani wengi waharibika kwa hizi simu.
Wanaharibikaje mjomba?
Hizi simu hansini rahisi, hansini majununi. Mtu hana kazi yote ya kufanya akala hansini rahisi, hansini majununi.
Manake nini?
Na wengi wameingia katika vile vyamaa vya wale watu hawafai kwa sababu ya simu hizi. Waharibika watoto, mwanamke humjui, mwanamume humjui. Wote vidole juu.
Vidole juu kivipi?
Sasa hansini rahisi, hansini majununi.
Ah.
Watoto watu waharibika, watu wamekuwa kidole juu, humjui mwanamke wala humjui mwanaume.
Kwa hiyo mjomba haikufai.
Mi haifai hii. Kwa peo wajinga wenzio. Pumbavu.
Baba, angalia hii video.
Jijini Dar es Salaam u tayari kwa kila jambo. Mapema mapema tu mashabiki mbalimbali ambao waliweza.
Hivi ni kwa wewe mjifanyaje?
Hii video ndio imesambaa hivyo kwa ukorofi wa mamako. Asubutu. Nisingerudi nyumbani. No.
Sasa sisi tutakula nini?
Si ningetuma hela kwa mtandao. Ningekula tu.
Leo unaweza kutuma hela kwa ajili ya chakula ya mtandao.
Una kazi gani sasa?
Nilikuwa naogopa kumwambia mama kuhusu ticha. Mkigombana tukiondoka tutakuwa hatuli. Mbe unaweza kutuma hela kwa ajili ya mtandao, naenda kuyamwaga yote.
We, situmi. Fanya umbea ule umbea. Nimekwambia fanya umbea ule umbea. Mtoto usisahau vitu.
Kuna maziwa bora yenye ladha tamu kama hii, maziwa mazuri sana, ukinywa utaenjoy. Jipatie bidhaa bora ilojaa madukani, bei yake iko poa. Kuna ladha ya vanilla, strawberry, chocolate, mixed fruit yenye ubora, fresh mtindi na plain. Asas, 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 ni bidhaa bora. Asas, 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 kwa afya bora.
Baba atakuja kulipa.
Kwa mtoto ungejijua huna hela usije kuja kuchukua ice cream zangu, umeelewa eh? Sasa watoto kama nyinyi adhabu yake mimi naijua. Piga magoti chini. Weka mikono juu. Haya, sema karibuni Magomeni.
Karibuni Magomeni.
Sio Magombeni, sema Magomeni Ice Cream Center.
Magomeni Ice Cream Center.
Kuna ice cream za aina zote.
Kuna ice cream za aina zote.
Ice cream za ukwaju zipo.
Ice cream za ukwaju zipo.
Mikate na keki Karibuni.
mikate na keki. Karibuni.
Pumbavu. Toka hapa.
Hela yangu ya tangazo je?
Hela tangazo natoka hapa. Unanitania mimi? Wewe.
Kaka, habari yako?
Nzuri, salama?
Salama. Sisi tunauza line.
Subiri. Huyu dogo mbona hajasalimia?
Mambo.
Mambo? Wewe mimi kuniambia mambo wewe mtoto wewe? Niamkie pesa nitakuja kukuchapa.
Jiangalie, wewe ndio unayetakiwa kuniamkia mimi.
Dada, hebu mwache.
Kwa hiyo mdogo wako ananiletea dharau, wewe unaangalia tu, si ndio?
Kaka, samahani, dadangu huyu.
Dadako huyu?
Bado unaendelea na dharau zako.
Baba, tumbo inaniuma.
Tumbo linakuuma mwanangu?
Ndiyo.
Pole. Ila sasa hilo tumbo lako hilo, tumbo umelisi ujombani hilo. Hilo tumbo umelisi kwa jomba zako. Mjomba wako Musini anaumwa, mjomba wako Mungia anaumwa. Yaani huwa inawatokea tokea kila mara. Haina haja kwenda hospitali kupoteza gharama mwanangu. Sawa?
Ndiyo.
Eh. Umependeza lakini.
Asante.
Umeoga?
Sijaoga.
Mwanamke mzima unakuwa mchafu.
Huo uchafu wa kulisi.
Umelisi wapi huo uchafu?
Ubabani.
Wewe kumbe mjinga eh?
Yaani nimekumisi yani da. Hadi nashindwa yani na kulala. Msalimie mdogo wangu. Hana hata noma.
Mai,
Mai, ongea na shemeji yako.
Halo. Mimi sina noma ila serikali ndo ina noma. Kwani wewe una miaka mingapi? 22 jumlisha 30. Yaani 30 miaka ya jela hiyo. Kwa taarifa yako dadangu mwanafunzi, utafungwa. Unarudi jela una miaka 52. Ndiyo kibabu, hauna mtoto wala mjukuu. Una hata haya, kawafate magubelu huko Buguruni.
Pamela, niache nilale.
Nataka maziwa kwanza.
Niache nilale.
Nirudishe kwa bibi, ndio maana malezi yashakushinda.
Yaani mimi nishindwe kukulea wewe?
We mwenyewe kujilea umeshindwa.
Wewe. Yaani wewe sijui nikushike, nikubebe, nikutupe kule nje. Nikunyonge. Pisha mimi.
Niache nilinge, nishakuwa mgodi mimi.
Mwanangu, inabidi tuende hospitali, sawa?
Naogopa sindano.
We, hebu tuende hospitali, unaogopa sindano kitu gani? Sasa ndio unapona? Kurupuka tuende hospitali.
Twende. Bebe, mimi naumwa. Pole baba, utapona.
Eh?
Dokta.
Karibuni. Asante sana. Asante.
Ufahamu sisi na kumtoa hospitali. Karibu.
Ah, si umu daktari, naye umu
Basi huyu ndo anauma, anaogopa sindano. We dokta, unaona nani anaumwa?
Mzee unaonekana
Ah, mimi nimemleta mtoto ndo anaumwa.
So mimi huyo ndo anauma, huyo huyo mpenzi, huyo huyo.
Nikwambie kitu sana.
Mwali anajua kudalanga tatu.
Huyu Mai babake mtu sana.
Auntie, don't speak when you eat.
Kazi leo, kazi. Leo kazi leo. Nimejuta, nimejuta tatu.
Umeona eh?
Hii mara pili, mara kwanza nilifukuzwa na mtoto huyu. Leo amekaza lakini kidogo.
Wanamlea vibaya.
Eat slowly.
Sijasikia vizuri.
Wewe uko naye karibu, muulize vizuri.
We, mimi na wewe karibu na
Wewe uko naye.
Eat slowly.
Na sikia tu shilole. Eh?
Tumuite babake.
Babake. Kuja.
Auntie, stop too much.
Kazi.
Au tuondoke.
Kikubwa hiki saizi.
Watoto wao kizungu akasirikaga hao.
Hiki hata Na yake.
Tuondoke.
Na tunaondoka.
Ah, watoto wake kwa babako.
Kazi.
Unaongea sana kunikula.
Asubutu.
Ndio anajua Kiswahili.
Na Kibantu pia najua.
Ah, kula wewe. Na roho yako.
Mgonjwa azimu.
Wewe.
Mwambie usinywe juisi jana. Haya leo umekojoa kitandani, umeona?
Basi mama tanchapa.
Mimi nikusaidie nini wakati ushalimwaga hapo? Subiri mamako aje kukuchapa na ujinga wako.
Aha. Babako aficha, mimi nitaki kumsaidia.
Ushaanza mambo yako. Na kusaidia vipi na kati shuka linaonekana kabisa hili?
Simwambie wewe umepitiwa.
Astaghfirullah.